Shalom, shalom, asifiwe Yeshua. Nimerudi kufafanua kuhusu kuja kwake Masihi, yaani unyakuo. Nimekuja kufafanua kuhusu unyakuo, yaani kutwaliwa kwetu kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Nimekuja kufafanua. Roho alisema, nilisema miaka 20. Nimekuja kufafanua. Mtu atasema hakuna ajuae saa wala siku hata mwana ila Baba. Okay. Nani aliwaambieni ni chini ya miaka 20 ama ni miaka 20 ya kuhubiri neema inafungwa? Ni mwana ama Baba? Kwa hiyo pima mwenyewe unavyopima, lakini neno la Mungu halibadiliki. Haleluya, bresaila Isa. Yeshua anabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo nimekuja kufafanua kuhusu unyakuo. Kuhusu unyakuo, watu wanadhani tutaishi kwa ulimwengu kwa kitambo kidogo. Hapana. Ulimwengu unakwenda kuingia katika dhiki kuu, ile dhiki ambayo haijawahi kuwepo tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Haleluya. Nataka nikufafanulie maandiko yanayozungumzia kisha nikueleze kiundani sana. Haleluya. Selema salagidre wasait. Sikiliza maandiko yasemavyo. Wathesalonike, waraka wa pili, Wathesalonike wa pili mlango wa pili kuanzia hapo. Hawa Wathesalonike ese glory mayabaya sabadabaya sisi hale ya samara masidre masai takala malia le masidi. Sasa Wathesalonike wola kaila ya sidre masia la kaila paila siri. Wacha nisome, sijui kwa nini. Basi ndugu, tunakusihini. Haya, basi wewe ndugu, wewe unayenitazama, ninakusihi kwamba kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yeshua, kwa habari ya kuja kwake Kristo Yeshua. Haleluya. Kuna Yeshua wawili. Haleluya. Mmoja amekuja kuwa, yani Yeshua ni mmoja tu. Lakini Mungu aliishi katikati ya Waibrania, ndio Mungu anayeishi katikati ya mataifa. Haleluya. Aliyeishi katikati ya Waibrania ni kuhani mkuu, katikati ya mataifa anayeishi ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Sasa kuja kwake Kristo Yeshua, Kristo Yeshua anakuja kwa unyakuo, si ndio? Anakuja kwanza wakaribie. Sasa yule Mwibrania ndo namzungumzia. Kuja kwake Kristo Yeshua na kukusanyika kwetu mbele zake. Holy my gross I God. Haligresa na sisa. Bwana niruhusu nifundishe hale mai side. Kuja kwake Masihi, yani unyakuo. Haleluya. Kukusanyika kwetu mbele zake, huo ni unyakuo. Yani kukuja kwake Kristo Yeshua ambaye ndo mimi nishakuja, na sasa kukusanyika mbele zake, hiyo ndo unyakuo sasa. Haleluya. Ele Mesai. Na sasa Yohana 14 inasema msifadhaike, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Msinga alikuwa ningaliwaambia nitakuja niwakaribishe kwangu. Sikiza hiyo statement. Nitakuja niwakaribishe kwangu. Nitakuja niwakaribishe kwangu. Maana atarudi tena alafu awakaribishe, alafu ndo muingie. Sasa kurudi tena ndo hii ambayo inaitwa kuja kwake tena kwa Kristo, ambaye ndiye huyu anayekuhubiria sasa hivi. Na sasa anapokuja ni kuwakaribisha kwake nyumbani Yerusalem. Yaani kuwaambieni karibu. Mtu akiwaambia nitawakaribisha kwangu, ni kama wewe umeenda kutembea kwa mtu. Ukienda kutembea kwa mtu, ukibisha mlango paka akwambia karibu nyumbani. Sasa mimi hii kuhubiri nikiwaambia tubuni dhambi, mjazwe na Roho Mtakatifu, mpate kufanyika viumbe wapya na mpate kubadilishwa nia za mioyo yenu, mpate kuwa watakatifu kama Mungu wenu, mpate kuishi katika utakatifu. Ni kuwaambieni hivi ya kwamba muda umekwisha, Mungu anarudi kuchukua walio wake. Watatengwa wenye dhambi na watakatifu, watakatifu watainuliwa Yerusalem milele. Haleluya.
Kwa hiyo hiyo ndio kuambiwa karibu, nitawakaribia, karibu kwangu. Lakini kukaribia kwangu lazima uwe umetubu dhambi, umesafishwa na kujawa na Roho Mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu ndio unyakuliwe. Ndio maana kwa maandiko imehubiriwa ikisema tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Yaani maana usipotubu hutaurithi ufalme huo. Lazima utubu. Na kutubu ni nini? Ni kuungama dhambi zako wewe na Mungu kwa machozi na kwa moyo wa dhati. Huo moyo wa dhati ukiungama, Roho Mtakatifu atavutiwa na kujitolea kwako, atakujaza. Ndio utajua sasa nimeshakamilisha toba, ukishajawa na Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha za malaika. Say God mali ya sasa. Kwamba msifadhaishwe kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Haleluya. Mtu asiwafadhaishe. Wathesalonike walikuwa wamekaa na wasiwasi, hawaendi kazini, wanajifungia kwenye manyumba, wanadhania kwamba unyakuo umeshatokea, dhiki kuu imefika. Haleluya. Lakini Paulo anawaambia mtu asiwatishe kwamba Roho wa Baba asema unyakuo usijui nini. Msitishwe kabisa kwa waraka wowote. Mtu akuja asome Biblia afafanue vibaya. Hawa wahubiri wanaohubiri kwamba hakuna mwisho wa dunia, mwisho wa dunia ni kukufa, sijui mara nini. Kama wahubiri wengine wanasema ya kwamba dunia itaisha 26, 66, sijui nani. Hii Unyakuo TV, hiyo vitu vyote ni vitu vya shetani. Huo ni uongo mtupu na vitu vingine. Mtu asikuja kwa kusoma Biblia akafafanua vibaya, sijui nyakati za Danieli, sijui nini. Mambo ni haya nisemayo. Ise glory masia. Haleluya, rama sele masia, rama sele masia, karabasia. Hii glory masia. Kwamba msifadhaishwe kwamba hiyo siku isha kuwapo. Sasa nataka kuwafafanulia hiyo siku. Haleluya. Maandiko yanasema mtu awaye yote asiwadanganye kwamba njia yoyote mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa uasi, wa kuasi. Ukengeufu. Ukengeufu yani ni mabadiliko makubwa. Na kuambia the world is shifting. Ulimwengu unahama kwa teknolojia, na teknolojia ndio sasa kutenda kazi kwa mpinga Kristo. Usipokuja ule ukengeufu, watu wataiacha njia ya imani. Unaona injili zinazohubiriwa, injili za mafanikio, injili za kutaka kupendeza mwili wa mwanadamu, za kutaka kupendeza unayemhubiria. Hawahubiri injili ya utakatifu na ondoleo la dhambi itakayokupeleka katika ufalme wa mbinguni. Wengi wanatafuta umaarufu, wengi wanatafuta kuonekana kwamba wao ndo wanastahili kuliko wengine. Yaani kumekuwa na ukengeufu mkubwa, kumekuwa na mateknolojia zinakuja nyingi. Kuna Vision 2030, that is a demonic vision. Hallelujah. Umoja wa Mataifa una kitu kinachoitwa 7 year agreement. Huo Umoja wa Mataifa ndio sasa hiyo ule mnyama wa ufunuo. Sasa huo Umoja wa Mataifa uko na 7 year agreement. From 2023 walisign mpaka 2030, 2030 mpaka 2037. Negere mosaila aila ise bremaisele aila ise. Sasa from 2037, si niliweka clip hapa, hiyo ndio mtu wa kuasi anafunuliwa. Haleluya. Usipokuja ukengeufu, yani dunia kubadilika sana. Ikishabadilika, sikiliza, yule haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, yani kubadilika. Injili imebadilika, injili imekuwa chafu. Usipokuja huo ukengeufu, wengine akina Aworu wanasema kwamba ni 2 in 1, sijui the mightiest, mightiest. Hiyo ni shetani. Wengine wanahubiri nyota, wanafanya nini au wote manabii wa uongo wote wanaokuhubiria wote roho chafu. Huo ni ukengeufu. Watu watakimbia huku na huku, maarifa yataongezeka. Mwanangu, kuwa makini usije ukatumbukia jehanamu, maana wengine wataangukia kuzimu, sio kwa nia zao, sio kwa kutaka kwao, lakini ni kwa sababu ulimwamini mwanadamu kumliko Mungu. Kumbuka, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu.
Kumtegemea mwanadamu ina maana hata mtumishi wako unaweza ukamtegemea. Hele mosaila ya sidre masidre masadra saila ya sidre sisa. Hii karama ya ndani ya masita. Na ukengeufu akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Ukengeufu ni nini? Yaani yale mabadiliko yatakayomfunua yule mtu wa kuasi. Unaona kama United Nations Security. Alafu kuna mambo na ma 2030 agenda, Europe 2050 agenda. Hizi ukengeufu na teknolojia kuhama hivi. Watu kuingia ingia sijui mitandao, sijui kumekuaje, ukengeufu mwingi utakaopelekea kufunuliwa yule mwana wa kuasi. Mwana wa kuasi ndo mpinga Kristo. Haleluya. O karabasika. Yule funuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. That is the Antichrist. Ukengeufu kufunuliwa kwa mwana wa kuasi, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Haleluya. Kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Haleluya. Haiji mpaka afunuliwe mwana wa kuasi ambaye ni nani? Ni mpinga Kristo. Akishafunuliwa mpinga Kristo, ajiinuaye nafsi yake na hata kuketi katika hekalu la Mungu na kuabudiwa kama yeye ndiye Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Eselemasia. Kwa hiyo akishafunuliwa na ajiinuaye nafsi yake na kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Haya. Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Yaani kinachozuia unyakuo, Paulo anaambiwa Thesalonike, kinachozuia unyakuo ni kwamba mpaka afunuliwe mpinga Kristo. Akishafunuliwa sasa unyakuo unatokea. Na Paulo anakuambia wewe unayenitazama, Paulo anakuambia kinachozuia unyakuo kutokea ni mpaka afunuliwe yule mwana wa kuasi, mpinga Kristo. Mna bahati nzuri, maana mnaishi wakati wa neema ambao mnaambiwa mambo kabla ya kutokea. Haleluya. Afunuliwa wakati wake. Haleluya. Sasa huo wakati nimekwisha kusema, mpaka afunuliwe mpinga Kristo kwa wakati wake, kisha unyakuo unakuja. Hiyo siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni nini? Haleluya. Siku ya Bwana ni nini? Siku ya Bwana, Malaki anasema, Malaki 4 kuanzia 1. Na hiyo siku inatisha, inawaka kama moto, haitahurumia tawi wala shina. Maana yake haitamhurumia mdogo wala mkubwa, itawateketeza wenye dhambi. Paulo anasema dunia hii imewekwa akiba kwa kuangamia na wote wasiomcha Mungu. Haleluya. Hiyo siku ndio wanadamu watakuwa wamekaa, wengine watakuwa kwenye makanisa zao za uongo, Mungu atatua, wengine watakuwa wamelala. Anasema kwenu, wengine watakuwa shambani wawili, mmoja ataenda, mmoja atabaki. Wewe utakuwa na mume wako kitandani, mmoja ataenda, mmoja atabaki. Kwa hiyo hiyo siku itakuwa siku ya majonzi, wengi watatafuta kujiua. Ndipo utakapoona kweli mapepo huwa yanaishi katikati yetu, mapepo kwenye fomu ya binadamu. Ndipo watakapokujitokeza na kutoa sura zao za kuzimu. Ndipo wengi mtalia na kushaga meno, mtaitafuta Injili. Ndipo chapa ya mnyama itakuwa ikiwekwa hapa. You see here, itakuwa ikiwekwa, atakuja kuwafunza hiyo chapa, itakuwa ikiwekwa hapo. Ndipo wengi mtalia na kuomboleza, mtashaga meno na kusema, ningalijua ningalimsikiliza mwana wa Adamu, ningekuwa nimepaa na yeye na nimeelekea na yeye katika uzima wa milele. Haleluya. Siku ya Bwana inawaka, haielezeki katika fahamu za wanadamu. Hiyo ni siku ya machozi, ndipo siku tutakapotenganishwa. Ndio mtajua. Niliwafunza nikawaambia, dunia hii ni mashariki ya kuzimu. The earth is part of hell. Ndio maana ni vigumu mtakatifu Kuishi kwa amani katika ulimwengu huu, na ni vigumu mtakatifu kukaa kwa furaha katika dunia hii, maana hii dunia sio ya watakatifu, maana hii ni kuzimu, sio ufalme wa watakatifu. Ndio maana ukijaribu kuwa mtakatifu utahangaika, na ni bora ukahangaika na ukaurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Ndio maana wenye dhambi mnawaona wakiwa na maisha ya wazi, ya nywee. Ni kwa sababu gani? Mwenye dhambi anapata furaha katika ufalme wake, na ni kwa kitambo kidogo, maana huu ufalme utaangamizwa. Haleluya. Hola masia ramai siririti ramasa. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Sasa mnaona Roho Mtakatifu ndiye azuiaye sasa mpaka atakapoondolewa duniani. Baada ya unyakuo nitahubiri, neema yangu itafungwa muda fulani, lakini kwanza nikuhubirie hii mpinga Kristo. Haleluya. Yesegla yesili masia azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yeshua atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Umeona, Bwana Yeshua atamwangamiza kwa pumzi yake. Pumzi yake ni nini? Kwa Roho wake Mtakatifu aishie ndani yake, na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yaani sasa hivi dunia haijui kwamba Kristo amerudi na anakaa katikati yao. Lakini atakapofunuliwa kuwapo kwake, yani manake ulimwengu utachafuka. Itakuwa ni Mungu ameinuka, shetani ameinuka. Chagua mwenyewe. Mauti na uzima, chagua. Kama ni dhambi utapigwa chapa, utaangamia na kuteswa. Maandiko yanasema yeyote atakayepokea ile chapa ya mnyama atateswa mbele za Mungu na malaika zake. Na hapa kwa Mungu, mwana wa Mungu, lazima utubu dhambi zako, ungame kwa machozi, uishi maisha matakatifu, ujawe na Roho Mtakatifu, unene kwa lugha za malaika, na pia maandiko yatimie kwako. Maandiko moja baada ya nyingine yatimie kwako, utapata nafasi katika uzima wa milele. Pumzi ya kinywa chake. Haleluya. Sasa huyo mpinga Kristo ni hivi. Hese glory my by side. Huyo mpinga Kristo iko hivi. Mpinga Kristo atafunuliwa 2037 tarehe 24 January. Haleluya. Hiyo ndio ataapishwa. Mmesikia kwanza wakisema King Charles aiwe wa Uingereza ati ana kansa. Ni mfumo tu, lakini kiukweli huyo ataondoka muda kabla. Mpinga Kristo anaitwa Prince William. Huyo ndo atakuwa on top of the world government. Huyo ndo atakuwa juu ya New World Order. Huyo ndiye atakuwa juu ya kanisa moja, siku moja ya kuabudu na kanisa. Huyo ndiye ataleta chapa. 2037 atakuwa anatawala. From 2037 peana 7 years 2042. Kwa hiyo from this within 7 years chapa itakuwa inafanya kazi. Maana na God's eye, hiyo jicho la Illuminati linalotazama dunia yote litakuwa linafanya kazi. Kwa hiyo atakapofunuliwa, maandiko yamekuambia atakapofunuliwa ndipo unyakuo utakapotokea. Haleluya. Kwa hiyo akifunuliwa na unyakuo ndo utatokea. Akifunuliwa lazima chapa ikianza kuingia tu duniani, jueni unyakuo umefika. Sasa atamalizia vilivyosalia. Akishamalizia vilivyosalia, nami Bwana aliwaambia kwamba itakaa only for 20 years. I can preach for 20 years full stop. Hata ni below 20. Nikishamaliza kuhubiri sasa, pengine 2044, 2042, 2044 hapo. Nikishamaliza kuhubiri nitatumwa Marekani. Nikishatumwa Marekani, kama Isaya 18 inavyosema, nitaelekea Marekani kurevive that nation, kuleta uamsho kwa hiyo nchi. Wanaoishi Marekani mnajua sio rahisi kuhubiri, lakini najua nitahubiri. Baada ya kuhubiri huko, kutakuwa na miaka 3 ya mapigo makubwa sana, na kuja kuyafunza hayo mapigo.
Ya Ufunuo 8 na Ufunuo 9 nitayapiga ulimwengu kwayo. Kwa hiyo huyu mwana wa uasi akishafunuliwa na inakuja ile siku ya Bwana ambayo ndio unyakuo. Lakini hiyo siku itatisha kwa sababu kufunuliwa kwake, kufunuliwa ufunuo wa kuwapo kwa Yeshua. Yaani ufunuo wa kwamba Yeshua yupo duniani. Haleluya. Utakapokuja ndo utamwangamiza huyo. Haleluya. Sasa jueni kwamba ulimwengu umeisha. Jueni kwamba unyakuo umefika. Mtu asikwambie sijui nini kwa waraka ama akwambie nimeona maono, nimeota ndoto, sijui Danieli inasemaje. Hapana, mimi ndo nakwambia final, maana mimi najua ninachokisema. Amjiulize kwa nini mimi nasema vitu waziwazi, nawaambia paka na mwaka. Manabii wa uongo wasemi mwaka kwa sababu ni uongo. Haleluya. Meglemesia. Kwa hiyo mpinga Kristo akishafunuliwa 2037, kutokea hapo kuelekea ni unyakuo anytime. Nitakapofunga neema itafungwa sasa, nitakatazwa, huwezi kuhubiri. Safina inafungwa. Ikishafungwa kuna kitu kinaitwa shedding process. Roho Mtakatifu aliye ndani yako ataanza kuvua huo utukufu wake akiupa mwili wako. Ndio maana huo mwili hiyo siku utukufu ukimaliza tu kuvua utukufu tip, na unabadilika, unakuwa na mwili wa mbinguni na unainuliwa. Lakini lazima mimi niondoke kwanza. Kuondoka kwangu, yani kuadhihirisha kwamba ninachokihubiri ni ukweli na waliofuata injili ninayohubiri ni ukweli. Nitauawa, baada ya kuuawa nitainuka siku ya tatu na nusu na kupaa mbele ya macho ya kila mtu nikirudi katika ufalme wangu. Hapo ndipo mtakapojua mimi sio wa uongo, ni wa ukweli, maana nayasema yaliyo yangu. Sasa ni lazima afunuliwe yule ambaye, ukiendelea kusoma, lazima huyo mpinga Kristo afunuliwe. Baada ya kufunuliwa ndipo inapokuja ile siku ya Bwana. Kwa hiyo jiandae, hakuna atakayenyakuliwa bila Roho Mtakatifu. Bora ujikane mwenyewe, bora ujikane mwenyewe. Naanza kuishi maisha matakatifu yanavutia Roho Mtakatifu. Kaa katika utakatifu, utapata nguvu za Mungu. Yasikilize mahubiri haya kwa bidii. Haleluya. Yasikilize kwa bidii na utapata kufanikiwa, utapata Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana itakaa juu yako na yote ya ulimwengu utayasahau. Lakini jueni kwamba hiyo siku, kukuja kwa hiyo siku kutakuwepo, kuja kwa hiyo siku lazima mwana wa uasi afunuliwe, kisha siku ikuje. Sasa kumaanisha from 2037 ameshafunuliwa. Sasa siku inakuja. Inakujaje? Nami hapo neema itafungwa. Neema itafungwa anytime from there, any year from there, but within 20 years, kurudi 20 years, within a period of 20 years, anytime neema itafungwa. Ikishafungwa safina imefungwa. Safina ikishafungwa kama nyakati za Nuhu, hakuna kuokolewa, hakuna kufunuliwa, maana mlihubiriwa mkakataa. Sasa inakuja hukumu. Hiyo hukumu ya ulimwengu, maana mwana wa Adamu wa pili hakuja kuhukumu. Lazima nitahukumu ulimwengu, nitahukumu kwa mapigo. Haleluya. Baada ya hapo kuhukumu, ndipo nitakapouawa Marekani, New York City, New York City, New York City, New York City, New York City. Hapo New York nikishauawa in public square, siku ya ulimwengu utasherekea, maana niliutesa, niliupiga, niliutesa, niliutesa kabisa. Lakini wale watakaokuwa na muhuri hapa, huo muhuri ndio Roho Mtakatifu, hawatapata mateso yoyote. Baada ya hapo, siku ya tatu nitainuka na kupaa na wao. Amani iwe nami. Nitatupa klipu nyingi kufafanua hichi ninachokisema, kitapata kuwabariki. Bora ipende Biblia. Nenda kasome hichi kitabu cha Wathesalonike 2 kuanzia 1 umalize chote. Kisha ukiwa na swali nataka kwa comment, na ukiwa umeelewa nataka kwa comment. Haleluya, ili nijue mnaendelea haje. Huwezi kufunza mtoto ambaye amenyamaza tu. Ndio maana shuleni baada ya kusoma mnapewa mtihani ili ijulikane ulielewa hukuelewa. Kwa hiyo nataka hivyo hivyo, nitazidi kutupa clip up and down. Jaribu kumpendeza Mungu sio wanadamu. Jaribu kumfuata Mungu sio wanadamu. Achana kutazama mahubiri yoyote ambayo wanamtaja Yesu. Acha rekerewasia huri masai kalamasia ari gadrawasia rigeriwasia ari gadrawasia rikeriwasia. Achana na hizo zote.
Mfate tu Mungu kwa ujasiri, mtii Mungu. Mimi nalipokea Roho Mtakatifu. Mimi sikuwa naenda kanisani, niliokoka automatic. Automatic. Nilitaka kunena kwa lugha kama niko kwa bafu tu, yani naimba tu kama unaweza msifu Mungu tu. Wewe omba. Nataka roho yako, hekalu lako ambayo ndio mwili wako, ujawe na Roho Mtakatifu. Ukishajawa na Roho Mtakatifu utapata kibali mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Yaani hiyo ndio lengo lako la kwanza, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajawaje? Soma Biblia kisha uombe. Soma Biblia kisha uombe. Soma Biblia kisha uombe. Na unaombaje? Kwa kutubu. Ukishatubu, ukianza kuona huzuni unakuja na hamu ya kutubu sana, basi itii hiyo hamu na huzuni. Jua Roho Mtakatifu sasa ameanza kujenga makao. Roho Mtakatifu ameanza kuingia. Ukihuzunika na kuomba kwa huzuni, haleluya, utapata kibali mbele za Mungu. Mtii Mungu, mfate Mungu. Usisikize wanadamu, jitenge na uovu, jitenge na dhambi. Ni dhambi ndiyo inayomtenga mtu na Mungu, sio kingine, sio kwamba ni nini, sio mhubiri, ni dhambi tu. Jikane mwenyewe, acha kufata wahubiri. Enda mwenyewe kwa Mungu, nenda mwenyewe ndugu, nenda mwenyewe dada, nenda mwenyewe mwanangu, enda tu kwa Mungu. Nisikilize ukayatii maneno yangu na kuyaamini, utapata neema na kibali mbele za Mungu. Neema ya Baba iwe pamoja nanyi, mkapate kupata rehema za Mungu na nguvu za Mungu zikawatawale. Haleluya, asifiwe Yeshua, jina lake lihimidiwe milele na milele. Amen.